Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zetu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Na kwenda kwa haraka ili tuokoe muda, pia nisiwapotezee muda wenu kwa wale mlioitisha jambo hili. Siku ya leo nimesema niwarejeshee hichi ambacho ninyi mlikiomba. Kwanza kabisa usisahau kusubscribe chaneli hii, kulike, kucomment, pia ukiweza share, comment chochote ambacho wewe unahitaji nikilete. Haya ni mambo ya kidunia tu. Haya ni mambo ya kidunia ambayo tumeyakuta na yapo na yataendelea kuwepo. Hakuna kitu kipya nafundisha. Mimi nawafungua macho tu kwa wale mliokuwa mmesinzia. Kuna watu waliniambia ni kitu gani ufanye ili kuweka ukaribu na mizimu. Faida yake ni nini? Faida yake ni pale atakapokuwa au watakapokuwa wanakufungua akili kwa kile kibaya au kizuri ambacho unatakiwa kukifanya, na kibaya ambacho unatakiwa kukifanya na kile kizuri ambacho unapaswa wewe ukifanye ili mambo yako yaende. Ni wapi uahirishe kufanya, ni nini uendelee kukifanya. Sawa sawa. Aha, mambo ni machache tu siku ya leo. Niwakumbushe tena jamani, chaneli hii ni mpya. Kwa hiyo usiache kusubscribe. Hiyo ndio asante yako, ili kila ninachokifundisha hapa upate ujumbe kwamba kuna kitu Bwana Muombe kakileta. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kila utakavyo subscribe basi kila nitakapokuwa naweka elimu katika chaneli hii, wewe utakuwa unajuzwa kwamba nimeleta kitu fulani. Na vile vile usilegee, uwe una muda mwingine unajiongeza tu, unanifuatilia huku. Aha, kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye pointi. Swala la kwanza, utaandaa mishumaa yako mitano. Hili swala naomba uwe nalo makini, kwa sababu tayari kila aliyopo katika mafundisho yangu au elimu zangu hizi tayari kama kuna video kadhaa umezipitia, ina maana mambo mengi umejifunza. Sawa sawa, huku tunakoelekea sasa ni kule kwenye mambo makubwa makubwa. Unachotakiwa kukifanya, andaa mishumaa yako mitano. Sawa sawa, eh? Utaandaa mishumaa yako mitano. Ukishaandaa mishumaa mitano, utaandaa na maua rozi matano pia. Andaa na kisu chako chenye ncha kali. Kisha utaandaa na ndimu yako moja tu inatosha. Baada ya kufanya au kuandaa vitu hivi, ifikapo usiku wa saa 6, sisi huwa tunajua kwa wale wenzangu au kwa wale ambao wana ukaribu na mimi wanatambua nikifundisha elimu nzito nzito kama hizi, basi wanajua hapa mzee katuambia bwana ni ile mida ya wanga. Sawa sawa, eh? Ni ile mida ya wanga. Wewe utakachokifanya, kaa ukiwa msafi, chumba chako kiwe tulivu, hakina kelele. Utapanga mishumaa yako chini kuanzia kulia kwenda kushoto, kuanza kushoto kwenda kulia, vyote unaruhusiwa. Baada kwanza usiiwashe. Kwa hiyo kama umeipanga mishumaa yako tayari kwa kufuatana, yani huku umeanza huku, kwa hiyo itafuatana mpaka imalizike yote mitano. Sio ikuzunguke kama vile nilivyokufundisha kwenye sako. Utaanza kuipanga kwa mfumo wa kufuatana, mradi ikae mbele yako. Na maua pia vile vile utaweka hivyo hivyo ulivyopanga mishumaa. Maua ni matano, weka ua moja kwenye mshumaa, ua lingine kwenye mshumaa, ua lingine kwenye mshumaa. Hivyo hivyo kwa kufuatana vile vile. Baada ya hapo sasa tulia. Washa mishumaa yako kwa manuizi. Sawa sawa. Bwana wazee, nina ombi langu, naomba mnisikilize na ombi hili likatimie kwa heri, lisije kuwa la shari. Sawa sawa, eh? Washa mishumaa ile. Baada ya kuiwasha mishumaa yako, utatoboa kidole chako kikubwa. Hicho kidole kinaitwa gumba. Sisi wa Bongo, sijui ni wa Tanzania tu au hata na Kenya pia nimekuta wanaita hivyo. Kidole gumba utakitoboa kwa kile kisu chako chwa, kitoe damu. Utadondosha tone la kwanza kwenye mshumaa, tone la pili kwenye mshumaa, tone la tatu kwenye mshumaa, tone la nne kwenye mshumaa, tone la tano dondosha kwenye mshumaa wa tano. Hakikisha mishumaa isije ikazima. Kwa hiyo unadondosha tu kidogo chwa, Katika yale maji ambayo tayari yanadondoka, utadondosha pale. Wakati umefanya zoezi hili, ukishatoa damu katika kidole chako na kutia katika hiyo mishumaa, tuliza akili yako sasa. Ukishatulia, weka kisu chini na utasema maneno haya: E Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, naomba unipe nguvu ya kuona vile visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Utasema maneno haya mara tatu. E Mwenyezi Mungu, uliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, naomba unipe nguvu ya kuona vile visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Utasema hii ni mara ya pili na utasema na mara ya tatu. Baada ya kusema hivi, tulia kama dakika 10 mpaka 15. Utakuwa unakisia hapo, hauna simu. Zoezi hili sio unafanya huku unachezea simu sijui na vitu gani, hapana. Tulia. Ukishajua hapa nimemaliza dakika 10 mpaka 15, utakachokifanya, chukua ile ndimu yako ikate katikati. Utaanza kuzima mshumaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano kwa kutumia maji yale ya ndimu. Baada ya mishumaa yako kuzima, sasa panda kitandani na ulale, usizungumze na mtu. Utaona maajabu ya dunia hii, utanishukuru. Sasa kuna watu watasema, oh, hapo sasa tunakuwa tunapata faida gani? Maana naipenda nchi yangu, tumejaliwa kuuliza maswali. Hapo faida yake ni nini? Utakapolala utaanza kuletewa njozi. Nyie mnaita ni njozi, sisi tunasema yale ni maono. Sawa sawa. Utaanza kuonyeshwa vitu tofauti tofauti, kwamba kama ulikuwa una safari kesho utakatazwa. Kukatazwa kule kuna uzuri, na kama ulikuwa una sita sita watakupa mwongozo, jambo hili lifanye, jambo hili liache. Tunaelewana sawa sawa? Basi hao watu au mizimu hiyo itakuwa na wewe kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo fanya mazungumzo, uliza mambo yako makubwa mazito mazito. Unapokuwa nao inabidi sasa kila usiku uwe unauliza maswala yako yale makubwa makubwa ambayo yanashindikana. Tunaelewana sawa sawa? Mimi naomba niishie hapa. Namba zangu za simu hizo zinatoka huko kila siku, mnatumiwa, zinatupwa huko mtandaoni. Alhamdulillah, tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hichi tulicho nacho. Kwa hiyo kwa wewe mgeni na kusii tena, subscribe channel hii ili uendelee kupata elimu dunia. Na nikukumbushe, utakapofanya mara ya kwanza zoezi hili, ukilala usipoona chochote ukalala na usiku wa pili, kwanza muda ule ule uliponyanyuka unatakiwa kuona maajabu wakati ukiwa umeshalala. Maajabu yenyewe ni yale sasa, unaanza kufunguliwa, unaanza kuonyeshwa vitu ambavyo wewe utaona wachawi, utaona yaani watu wa mtaani wale wabaya baya wote utawajua, mambo mengi utayaona, utakuja kuniambia. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapa. Kama kuna ambacho labda nimeteleza sikuelekeza, mimi pia ni binadamu, uweze kupiga simu na kutaka maelekezo, sio kutuma meseji, upige simu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Je, ni somo gani lingine mnataka lifuatie?